Tanzania Mungu amewakumbuka. Watanzania wote nasema Mungu amewakumbuka kuwapa rais ambaye anajali Watanzania, Mheshimiwa Dr. Magufuli. Huyu ni rais wa kutoshia kofia. Mungu akubariki Rais Dr. Magufuli. Songa mbele. Tanzania, Tanzania, oh, Mungu amewakumbuka. Tanzania, Tanzania, oh, Mungu amewakumbuka, amewakumbuka, nasema amewakumbuka, amewakumbuka. Msimsikilize yeyote ambaye anakuja kuharibu kila maendeleo ambayo Mheshimiwa Dr. Magufuli amewaletea. Wengi wanakuja kwa kutaka kuleta vita ya maneno maneno, kutaka Tanzania itengane, masasi ilie, alafu msikie hapa kunatokea vita. Hiyo msikubali. Wote muungane kwa umoja kumsindikiza Dr. Magufuli. Amewakumbuka, Mungu amewakumbuka. Nasema Mungu amekumbuka nchi ya Tanzania. Mungu amekumbuka wa Tanzania. Mungu amewakumbuka, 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 amewakumbuka. Sikia. Nchi ya Tanzania, oh, oh, oh. Nchi ya Tanzania, ni nchi ambayo tangu miaka mingi haijawahi kuwa na vita. Watanzania wana amani, Watanzania wana amani. Tunataka amani kila siku, hatupendi vita yoyote. Tudumishe muungano wetu wa Tanzania, tudumishe upendo wetu Tanzania, upendo udumu, tuishi kwa umoja, tukae kwa umoja. Oh, inachonishangaza, Mwalimu Nyerere aliomba uhuru, Mwalimu Nyerere aliomba uhuru, Watanzania wakawa huru. Na tangu Nyerere aliongoze, tangu Mwalimu Nyerere aliongoze, akatengeneza Tanzania. Tangu ile siku amani ikaingia. Mwalimu akasema natengeza CCM. Mwalimu akasema natengeneza CCM, Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, chama cha utawala. Tangu hiyo wakati Mwalimu alitengeneza CCM, Chama cha Mapinduzi, chama tawala. Mwalimu Nyerere alitengeneza Tanzania, uhuru yetu kila wakati, Tanzania isonge, uhuru yetu kila wakati, Tanzania ni nzuri sana, uhuru yetu kila wakati, Tanzania hakuna vita, sote tupo pamoja, tuishi kwa umoja, tutembee kwa umoja, tuongee mamoja, tuishi wamoja. Oh, Mungu ametukumbuka, Mungu ametukumbuka, Mungu ametukumbuka Watanzania, Mungu ametukumbuka, Mungu ametukumbuka kutupa rais mwema, oh. Tupa rais mwema. Watanzania mukumbuke, mulichagua Rais Pombe Magufuli, rais ambaye ana hekima.
Rais ambaye anajali wa Tanzania, ni rais ambaye anajali nchi yake Tanzania. Huyu ni rais ambaye mlimchagua, anapenda maendeleo, anapenda maendeleo, anapenda maendeleo ya Tanzania nzima. Oh, oh, oh. Anataka Watanzania wasiishi masikini. Ndiyo maana nasema Watanzania wote waishi kwa kazi, wafanye kazi, watumike kazi, kila mtu aheshimie mwenzake, waishi pamoja, walime mashamba na madini zao ziwe faida kwa Watanzania wote. Mungu ametukumbuka Tanzania we. Oh, Mungu ametukumbuka. Nasema Mungu ametukumbuka. Watanzania wote sote nyuma ya rais. Watanzania wote sote nyuma ya Rais Magufuli. Mawaziri wote sote nyuma ya rais. Wabunge wote sote nyuma ya rais. Wakuu wa mikoa wote sote nyuma ya rais. Wakuu wa dini wote sote nyuma ya rais. Askari na polisi sote nyuma ya rais. Wanasheria wote sote nyuma ya rais. Waimbaji wote sote nyuma ya rais. Wakuu wa wilaya wote sote nyuma ya rais. Rais Magufuli, Rais Magufuli songa mbele, Rais Magufuli songa mbele, Rais Magufuli kwenda mbele, Rais Magufuli Mungu akubariki. Rais Magufuli, Rais Magufuli, Rais Magufuli, Rais Magufuli, Rais Magufuli, Songa songa mbele, Naimba mie songa songa mbele. Nzambe apambola yo, Nzambe apambola yo, Nzambe apambola yo, kokende liboso.
Brother vipi?
Shwari shwari.
Hivi vipi huyu?
Brother vipi?
Shwari bro. Bro, mimi nawahi taarifa habari. Yaani mpaka pikipiki yangu nimegomea, nimeacha kule na nyumbani kuangalia taarifa habari.
Taarifa habari hii kali ya mwaka. Sasa hivi kuna kweli taarifa habari kweli?
Brother, ndio maana hata mtoto mdogo anakushangaa. Taarifa habari karne hii.
Taarifa habari ndo naenda kuangalia saa hizi.
Mambo ya kweli taarifa habari yashapitwa na wakati, hasa kwa vijana kama sisi. Ina maana kwa sababu sisi vijana wenye simu hizi kama kubwa kama ya kwako hiyo, tunatembea na kila kitu na kila wakati. Kwa mfano, sasa hivi hamna haja ya kukimbia kwa taarifa habari ukiwa na Matukio Daima TV.
Nini Matukio Daima TV? Hiyo TV mbona mpya sijui. Inapatikana kingamuzi gani?
Brother, unapozungumza Matukio Daima hamna haja ya kuwa na kingamuzi cha aina yoyote, bali kila kitu kinakuwa katika simu yako. Kwa mfano, shika simu yako hiyo kubwa, ingia YouTube, andika Matukio Daima TV. Baada ya kufanya hivyo, tunaona hapa umeletewa kila kitu, habari zote zilizojiri, habari za michezo, utamaduni, siasa na vitu vingine kem kem kutoka ndani na hata nje ya nchi.
Kwa hiyo Matukio Daima unapata kila kitu na mndani.
Napokuambia kila kitu ni kila kitu kweli yani.
Kilikuwa wapi? Mimi na haraka zangu nimekimbia mpaka nimeacha pikipiki yangu kule.
Amesemaje? Sema Daima Matukio.
Sio daima matukio, ni matukio daima.
Ah.